Mwanahasbiro ni HBaba ameingilia kati kuweza kuomba kidogo lile ambalo linaendelea kati ya DiamondPlatnumz na BabaLevo ambalo sisi hatulifahamu, lakini kwa mjibu wa kile ambacho amekiposti BabaLevo mwenyewe, basi kisiwe vile ambavyo maybe kinaendelea ama lisiwe vile ambavyo maybe linaendelea. BabaLevo nadhani nilikuwa nishasogezea story ya yeye kuomba kuacha kazi Wasafi, na sio Wasafi Media ama WCB yenyewe, kuacha kazi karibu na watu wa Wasafi. Kwa hiyo ni kuacha kazi Wasafi, na alikuwa ameomba kuacha kazi ya uchawa ambao tumekuwa tukijua ndio unaomweka mjini in one way or another, ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa pia nafasi ya kuweza kupambania vitu vingine, na amekuwa akipata pia chance nyingi sana za kuendesha maisha kupitia hiyo. Kwa mfano, amekuwa ni mtu ambaye anapata deals nyingi sana kupitia huo uchawa. Unaweza ukajua kwamba amepokea ubarozi kadhaa siku kadhaa zilizopita, na last time pia alipokea ubarozi, na amekuwa akipokea pia tenda nyingi sana ambazo zimekuwa zikimweka mjini sana. Sasa naomba mimi nikupeleke moja kwa moja kwenye kile ambacho amekizungumza HBaba. Hey, ni hatari. Lakini kabla sijafanya hivyo, ikiwa ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kututembelea hapa HBTV, asante na karibu sana HBTV. Hakikisha tume subscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbirion, kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuona kile ambacho BabaLevo alikiandika, kabla sijaupeleka kwenye message nzito ya HBaba kwa BabaLevo na Diamond wote akiwakusanya pamoja na kuwapa ujumbe. BabaLevo alikuwa ameachia ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: tafadhali boss, nimechoka kuendelea kuwa chawa. Ninaomba nibadilishie cheo bosi wangu. Tafadhali bosi, nimechoka kuwa chawa, nibadilishie cheo bosi wangu. Nadhani mrembo wangu ambaye unaisikiliza hii, unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao pia huenda alishakutana na hii, ama mtu wangu ambaye pia amekutana na hii, unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao pia walishawahi kukutana na jambo kama hili. BabaLevo sidhani kama amekuwa mtu wa kwanza kuomba maybe kubadilishiwa position ama maybe kuhitaji mabadiliko, maboresho ama jambo kubwa kwa bosi wake, au sio? Inawezekana pia wewe ukawa ni miongoni mwa watu ambao walishawahi kupata ya time ya kuweza kukutana na jambo kama hili. Kwa upande wa BabaLevo, yeye ameliweka wazi hivyo. Lakini sasa nikiachana na komenti zote, nadhani video ambayo ilipita niliwasomea komenti nyingi sana, lakini sikupata kile ambacho HBaba alikuwa amekizungumza. Kwa upande wa HBaba amekuja akaachia ujumbe ambao unasomeka hivi: dedication kwa BabaLevo. BabaLevo, kaa utulie wewe, kaa utulie kabisa. Kingine, tambua kwamba njaa ni balaa, kwa sababu hapo unakula na unashiba, na unachokitafuta utakipata. Uache, unataka kuwa nani? Unataka kuwa yule migurubaja anayekuvizia kila kukicha? Karibuni Mwanza, najua foa imechechemaa huku kwetu. Karibuni sana BabaLevo, naomba utulie na DiamondPlatnumz nafasi inagombewa hiyo, atulie kabisa. Kuna mambo ambayo hapa ndani ukisikiliza vizuri ama kwa makini unaweza ukagundua ama unaweza ukayapata kabisa. Miongoni mwa mambo hayo ambayo mimi nimeyapata haraka haraka kutoka kwa HBaba ni kwamba anamsisitiza atulie kwa sababu nafasi hiyo inagombaniwa, na akataja pia mtu hapa akasema, unataka unachokitafuta ukipate na uache, kwa sababu kuna yule migurubaja ambaye anakuvizia kila kukicha. Sasa hapa ametochia question mark, migurubaja ni nani? Lakini pia akamwambia DiamondPlatnumz ya kwamba BabaLevo atulie kwa sababu nafasi hiyo inagombaniwa.
Na kuna baadhi ya misemo ambayo last time pia niliwasogezea, ilikuwa ni misemo kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea cha HBaba kuhitaji kuwa sehemu ya Wasafi, na unfortunately ikawa imeshindikana, na HBaba alifunguka kupitia interview ambayo ilikuwa imepita, akaelezea, akaweka wazi kabisa, akasema alinyimwa nafasi ya kuwa msemaji pale ama kuwa karibu na Diamond kwa sababu alijua ametumwa na Harmonize. Yani alihisi Diamond alijua kwamba HBaba alikuwa ametumwa na Harmonize, like aingie pale apeleleze mbinu za kivita. Mwisho wa siku ushindani wa ushindani. Na unajua pia Harmonize sasa hivi ni mpambanaji noma sana, mnoma sana, miongoni mwa wahangaikaji ambao amekuwa akihangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba anakimbilia ndoto zake. Last time ameachia pia wimbo ambao ulikuwa unaelezea kwamba yeye hayuko kwa ajili ya mashindano, yuko pale kwa ajili ya kukimbiza ndoto za kwake. Kwa hiyo kwa hili HBaba anaweka wazi kabisa kwamba hiyo nafasi inagombaniwa. Kwa hiyo kama inagombaniwa inabidi akae kwa kutulia. Nilisoma pia comment za wadau wengine ambazo ninatakiwa nikusogezee pia. Tukiachana zile comment ambazo nilikuwa nishakusogezea kule. Alikuja hapa mrembo anaitwa Mosh Neiri akasema huyo ageuke tu na kuwa kunguni. Kuna mtu ambaye anaitwa Official Abby Jackson. Huyo mrembo alisema hivi, mimi napenda uchawa wako, yaani usichoke praise, na akachia emoji za kulia kabisa. Do. Akaja pia Mbasha hapa akasema Official Abby Jackson bwana, akawa ameongea hivyo. Lakini pia amekuja IMBK akasema hivi, si ulisema unataka mtoto utani hiyo. Miko Platnumz ananiambia uwe nani wakati elimu hauna? Utakuwa nani wakati elimu hauna? Do. Hatari. Nimeipata pia comment ya mrembo anaitwa Mage TZ41. Amekuja akachia emoji tu za kucheka. Amekuja mtu mwingine anaitwa Idi Marijan Kisatu anasema hivi, unataka upewe cheo gani kwa mkubwa halafu unataka we nani? Ameuliza kama swali, nadhani pia nitamani kuiona like atatusogezea comment ya suggestion, angetamani awe nani, lakini hajaiweka hivyo. JR Junior anasema chawa wa Blue Tick. Ni noma. Hiyo ni comment ambayo pia nimeipokea straight kabisa kutokea hapa HBTV, na imenilazimu nisogeze kama ambavyo nimeipokea. Najua mwana Hasbilion wewe ni miongoni mwa wale ambao pia atakuwa amekutana na hili. Niambie kwa njia ya comment wewe una lipi kwa upande wa kile ambacho amekizungumza HBaba, ni hichi ambacho nimekisogeza kwa ajili yako. Niambie kwa njia ya comment, nitaendelea kusogezea pia hizo update.
Usisahau kusubscribe, kulike na